Vikifika tarehe 30 sisi tutakuwa pazuri sana. Na hata haya majengo ambayo unaona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulipata changamoto. Changamoto moja hapo ni pamoja na mafundi wenyewe wale ambao walichukua kazi hawapo site, tulipata. Na leo hii tumewaita leo wote wako hapa. Wote hawapo site, hawaji, wanawatuma watu wao. Kwa hiyo maelekezo tunakuja unatoa kila siku, unampa mtu ambaye si. Kwa hiyo leo tupo, lakini ili jengo la OPD tumemtoa fundi aliyekuwa anajenga, ametuchelewesha sana mpaka na sasa hivi linasimamiwa na kikosi cha ujenzi cha halmashauri, angalau umeona limepana. Tumemuondoa tarehe 7 wameanza kazi watu wengine. Lakini lile la utawala ni jengo kubwa nalo lilichelewa pale mwanzoni wakati tunatekeleza mradi huu Januari na Februari, tulipata changamoto nyingi sana. Lakini angalau sasa hivi wameweza kufunga renta. Kwa hiyo pamoja na maelekezo yako ambayo umeyatoa haya, sisi tunaendelea kupambana mpaka tarehe 30 tuone. Lakini changamoto ni
Mimi nachowaomba mafundi, nachowaomba tuvae uzalendo. Wananchi wa Nyasa wanatamani sana kupata hii huduma. Mheshimiwa Rais anatafuta pesa kwa shida na tabu ili kuwahudumia Watanzania. Katuletea bilioni 1.5. Sisi tunatakiwa tusimamie hii kazi ishe. Ninyi wote ni Watanzania. Kuna ambaye sio Mtanzania hapa? Ninyi wote ni Watanzania. Pamoja kwamba tumewapa kazi ya ujenzi, lakini vaeni uzalendo. Kweli mimi nataka tarehe 30 mwezi wa 6 majengo yote haya 7 mtukabidhi. Maana malengo hapo tutajenga majengo 22. Lakini tumeanza na majengo 7. Sasa kwa nini tukatafute wengine na ninyi mpo? Naomba muongeze kasi. Yule fundi ambaye ana vibarua wachache aongeze vibarua. Mimi Mheshimiwa DC kwa kweli bila kumung'unya maneno leo sijalizika. Sijalizika kwa sababu mradi haujafikia hatua nzuri. Kwa sababu itakiwa mradi huu majengo haya 30, majengo 7 yamefikia asilimia 95, yote hayo yamepauliwa. Sasa mpaka leo hajapauliwa. Sasa sema nimelizika bado. Mimi tarehe 20 nitakuja. Mimi tarehe 20 nitakuja nione mabadiliko. Lakini kwa kweli kwa leo frankly speaking sijalizika na progress ya mradi kwa sababu tuko nyuma.